Naam, ni wali gani mabibi na mabwana, habari za wakati huu. Bwana, leo nataka tuwape kitu kizuri ambacho kitafurahisha watazamaji wetu wa nyumbani kidogo. Hapo tunataka tuingie kiasili kidogo. Bwana, kwenye mic ni Mo_5G4, ukitaka kunifollow TikTok ni follow kwa jina hilo, ila Facebook ni follow kwa jina la Mo au Gagi Mo Shabani, ila namba za WhatsApp zitapita kwenye screen yako. Bwana, siku ya leo nisiendi mbali sana. Kwa hiyo nipo maeneo fulani huku nyumbani huku kwa Waswahili. Na leo ninachemsha bongo yangu, au tuseme sio chemsha bongo, au tuseme ni mitaa yetu, na tupo kwenye mtaa fulani au huku nyumbani Nyarugusu. Unajua tena sio mbali sana. Kwa ukiona udongo kwa unafikiria kuna kitu ambacho umejifunza kama ni nyumbani au vipi. Bwana, swali la leo lipo hivi. Kwa Kibembe wanasema kwamba ni Mungu hamu. Neno hamu ni neno la Kiswahili. Je, kwa Kibembe wanasemaje neno hamu kwa Kibembe? Ni Mungu hamu. Hamu ni neno la Kiswahili na watatuambia leo, na nimetembelea na kijiwe changu fulani ambacho kipo hapo, watatambulisha kijiwe gani, kinapatikana wapi, na watajibu swali langu ili bwana, tuende zetu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kennedy Juma.
Bwana Kennedy Juma, hapa nimewakuta mpo kijiweni. Hichi kijiwe kinaitwaje?
Hichi kijiwe ya hata mimi pia ni mgeni, lakini inawezekana ungemuuliza mzee hapa angekuelekeza mambo mengi zaidi. Ya.
Bwana, kabla sijaenda kwa mzee nataka kujibu swali langu. Bwana, nina kipindi changu ambacho kinatoa mitaa yetu kupitia Alobo Vibes. Na mimi ni wako host Mo_5G4. Ukitaka kunitaza kitu hujakosea. Ya, nina swali langu moja la Kibembe. Kwa sisi vijana tunazoea sana kusema vibembe vya Kiswahili. Yaani na swali langu ambalo nasema hivi ni Mungu hamu. Je, neno hamu ni Kiswahili? Si eti eh? Kwa Kibembe wanasemaje?
Amu kwa Kibembe, unajua hata mimi siwezi nikafahamu kwa sababu unajua Kibembe cha nani Kiswahili cha siku hizi na Kibembe cha siku hizi bana, sisi vijana hatukielewi vizuri. Kwa hiyo tunaongea kwa hivyo hivyo tunavyokisikia wengine wanakiongea zaidi. Yeah.
Na ndio maana niliona sio mbaya vijana tuweze kwa vijana, nikienda kwa wazee wataweza, lakini nitarudi kwa wazee. Ndio maana nilisema hichi kitu nipige kwa vijana. Hebu kaka, mambo ni aje?
Safi baba.
Nani jina?
Mimi kwa majina naitwa Masa Jack, lakini wengi wanapenda kuniita K-Light wa Bwake.
Bwana Kileta wa Bwake. Bwana, Wabembe siku hizi tushakuwa wadogo sana. Bwana, kaniambia neno hamu kwa Kibembe anasemaje? Ni Mungu hamu.
Bana, kwanza hilo neno ni ngumu sana kwa sisi vijana wa sasa hivi, lakini hata mimi kidogo kidogo naweza nikajiiba neno hamu kwa Kibembe naweza nikasema kwamba ni posha.
Mungu wa posha.
Ni Mungu wa posha.
Ukisikia maji ya kunywa, hamu ya kunywa maji unasemaje?
Ndio hiyo hiyo posha.
Kiwe. Naenda kwa nani? Mzee, au na utajaribu? Utajaribu mzee? Wewe kule utajaribu? Basi tuongee kwa mzee, tuende kwa mzee. Habari za siku.
Salama.
Unaitwa nani lakini?
Mimi naitwa Asongilewa Mwesaeres Joshua Asmara.
Asmara Songile. Mzee, wewe ni mzee wa kikongwe wa muda mrefu kabisa. Unaweza kusaidia vijana kusema ni Mungu wa hamu, neno hamu ni Kiswahili na ni muungwa ni Kibembe. Sasa hapo wamechanganya mada. Sasa unaweza kusaidiaje kwa kutusahisisha hapo ni Mungu wa hamu kwa Kibembe unaweza kusemaje?
Neno ni Mungu hamu.
Neno hamu sasa, ile hamu sasa kwa Kibembe.
Kiswahili inaitwa kwa Kibembe inaitwa posha.
Posha. Aisee, umekimbia. Naona mzee alikuwa na kidole pale. Niambia wewe ndio mwenye kijiwe. Habari za siku mzee.
Salama salama.
Karibu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Msasi Chambu cha Mwenda Bashimwenda.
Washimwenda. Naona hapo tunafika kwa Wabembe. Bwana, hichi kijiwe kinaitwaje?
Hiki kijiwe kinaitwa M6.
M ya sita. Mtu anataka kutusaidia vijana. Vijana wengi wanachemka. Ni Mungu hamu kwa Kibembe wanasemaje? Hamu, neno hamu kwa Kibembe wanasemaje?
Hamu kwa Kibembe jina moja inaweza ikachukua mahana matatu au manne.
Inawezekana.
Inawezekana.
Lakini kwa Itombwe lina jina lake moja.
Kwa Itombwe mimi sikuzaliwa Itombwe.
Bali tuende kwa Kibembe basi. Wewe jaribu kwa majina manne.
Mfano meshi. Neno meshi Mkibembe, Kibembe cha huku chini Tanganyika kabisa huku. Meshi inaweza kuwa kesho ijayo au jana iliyopita. Hii inatumika hiyo hiyo meshi. Posha, kutokana na swali lako. Huku kwetu chini Kibembe cha huku Tanganyika kabisa. Posha manake ni huba ya kutamka ama kusikia. Kutamka nini? Ninaposha itenda limu ikambo. Ninaposha isola maki. Ni hiyo posha. Asante kama utanisikiliza kwa hilo.
Asante sana. Ila umejaribu kujibu ila bado haujafikia jibu mzee. Bwana kaka, mambo ni aje?
Safi ndugu yangu.
Uko poa?
Ya, niko fresh.
Bwana, hivi jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bilombele Hamisi.
Bilombela Hamisi. Yeah. Bwana Bilombela Hamisi, Mimi na swali yangu ya Kibembe ambayo hapa ni kipindi cha mitaa yetu, ila swali inajielekeza kwenye Kibembe. Neno hamu. Kibembe wanasema ni muungwa hamu. Neno hamu ni neno la Kiswahili. Si eti? Sasa je, asili yake ya Kibembe wanasemaje? Ni muungwa hamu.
Ni Mungu wa posha.
Ni muungwa posha.
Yeah.
Eti eh?
Ndio hivyo.
Sasa umejaribu lakini umekosea. Sasa kaka, mambo ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Ndio.
Bwana, hivi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John.
John. Bwana John, neno hamu ni neno la Kiswahili kwa Kibembe. Ukitaka kusema nasikia hamu wanasemaga ni muungwa hamu. Sasa neno hamu na jina lake la Kiswahili, jina lake la Kibembe ina asili kabisa ya nyumbani. Sasa je, neno hamu kwa Kibembe wanasemaje? Ni muungwa hamu.
Ah, kweli. Unatafuta kile cha ndani sana.
Yaani Kibembe, yani kwenye Kibembe unaweza kusema ni muungwa hamu.
Cha ndani. Kwa maana hiyo hamu inaongeleka pia kwenye Kibembe.
Inaongeleka lakini neno la Kiswahili ilichukuliwa ikawekwa, lakini ina neno lake la asili, na mimi natafuta vijana zaidi ambao watakaoweza hichi kitu.
Ah, sina idea kweli.
Yaani hata idea.
Ndio.
Sasa kaka, mambo ni aje?
Fresh.
Sasa pole na majukumu.
Asante sana.
Naona kuna mtu amekuchanganya, wewe ngombe umekosea mwenyewe au inakuwa ni aje?
Hamna, inabidi tu iwe hivi.
Nisingile sana, ndio changamoto za kazi. Hivyo unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Bwana Juma, neno hamu neno la Kiswahili. Ukitaka kusema kwa Kibembe ni muungwa hamu, bado umezungumza ni Kiswahili. Lakini tunataka tujue, je, neno hamu wanasemaje kwa Kibembe ni muungwa hamu?
Sawa, neno hamu kwa ujuzi wangu mimi na nachokielewa hicho Kiswahili na Kibembe kama hivyo sawa. Neno hamu ni kusema kwamba yani posha.
Posha. Afu nikisema tena nasikia hamu ya kunywa maji.
Hiyo hiyo hivyo, kwa sababu ni hamu ya kunywa maji, nimesema ni hamu ya kunywa maji na inabidi iwe ni muungwa poshi swala maji.
Sasa neno hamu ukitaka kuzungumzia kwa vitu fulani ni muungwa hamu, ni muungwa nini? Kwa kuna hamu aina nyingi. Lakini neno hamu ina asili yake. Na kuna maneno mengine ambayo ukitaka kuyatumikisha yana asili yake na nafasi yake. Lakini mimi sijasema eti nasikia hamu ya kunywa maji. Bali nimesema ni muungwa hamu, nimeishia hapo. Bwana kaka, mambo ni aje?
Salama, niko safi.
Bwana uko poa? Sauti kidogo au bado njaa?
Tayari nimeshatumia ndo sauti yangu hiyo hiyo.
Hivyo unaitwa nani?
Naitwa Mtakatifu mwenye upako.
Mtakatifu mwenye upako. Mzee bwana, mimi nachanganya na kaswali kangu tu kadogo. Ni muungwa hamu neno, bado hiyo neno hamu ni la Kiswahili. Je, ni muungwa hamu? Unaweza kusemaje kwa Kibembe?
Nile na pusha.
Ni muungwa posha.
Nile na pusha.
Nile na posha.
Sweti ni Mungu wa posha, nile na posha.
Sasa mimi sijazungumzia posha ya kunywa maji. Na mimi nimesema ni muungwa hamu. Nataka hiyo neno ni muungwa iwemo kwenye sentence.
Hamu.
Neno hamu tu kwa Kibembe.
Hamu ni posha.
Posha. Kibembe hicho.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, hongera sana kwa kujaribu.
Haya.
Ila umefeli mzee. Asante sana kwa kushiriki ndugu zangu.